Makala Simulizi bwana ni kwa ajili yako. Una kila sababu za kujiringia kuwa mwanafamilia wa Makala Simulizi. Uko na watu ambao wanakupenda na kukuheshimu sana. Na kukaribisha sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu hii pendwa kabisa. Simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kaka Muuza Redio. Hii ni sehemu yake ya tatu na mimi msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi, nikikukaribisha kwa upendo mkubwa sana ili tuweze kwenda pamoja katika sehemu hii ya tatu, kwa sababu mimi bila wewe mimi nakuwa si kitu kabisa. Ni lazima uwepo wewe ili mimi niweze kutamba ndani ya studio zetu hizi za Makala Simulizi. E bwana, nisikupotezee muda sana. Tutaanzia katika sehemu ambapo tulipoishia katika sehemu yetu ya pili, na hapa sasa baada ya kuanza na sehemu ambapo tulipoishia tutaendelea katika sehemu yetu hii ya tatu. Karibu sana, twende sambamba. Msikilizaji, acha bwana, yule kaka na mimi akili zetu ni kama zilikuwa zinaendana hivi. Yaani akili zetu zilikuwa zinaendana. Wewe, yule kaka alinitumia wimbo ambao kwa sema ukweli hajaniambia kitu, lakini ule wimbo ulikuwa una tafsiri kubwa sana. Hapo sasa nikajua kabisa kwamba naenda kuingia kwenye penzi la mtu wa tatu. Mzee Bimo anafoka akituma hata message tu alafu iwe haijajibiwa. Ananifokea, sijui nimekataa kuolewa, sijui nini. Yaani nakwambia nina kesi la kusolve huku, nina kesi ya kusolve upande huu. Shadrack ndo moyo wake unazidi kunipenda na anaanza kunionyesha mahaba. Mzee Bimo yuko mbioni na mama yangu yuko mbioni, anataka mimi niolewe na Mzee Bimo. Alafu hapo sasa nimeenda kuchokoza tena penzi la muuza redio, nataka Titi na yeye aweze kuwa na mimi. Jamani. Basi tu jamani, sijui hata nisemeje nini. Maana yani nashindwa kukuelezea. Lakini bana ndo hivyo. Kilichotokea pale ni kwamba baada ya Shadrack kuondoka pale, muda wangu sasa na mimi kutaka kuondoka pale kazini ulikuwa umesogea karibu. Nilikuwa nawaza sasa mimi kwamba niweze kuondoka zangu pale, lakini kitu ambacho nilichokuwa nakifikiri sana nilikuwa nawaza, je, natoka pale narudi nyumbani au naenda tena kule kwa rafiki yangu nilipokuwa nimelala jana? Nilikuwa nawaza sana kwamba naenda kwa Mwati au nirudi nyumbani, kwa sababu kule nyumbani ndio hivyo nilishaharibu. Na nikiangalia tena message ambazo anazotuma Mzee Bimo mwenyewe, ni za moto, ananchenchia mara nini. Lakini nikajua Mzee Bimo hana spidi huyu, yeye mimi naweza kumudu. Shida ni kule nyumbani kwa mama yangu. Mama yangu huyu hapa, huyu ni mkali, sijui itakuwaje. Nikaanza pale, ingawa nimekosa jibu. Muda wa kwenda nyumbani umefika. Alafu sasa sijui nyumbani siku hiyo naenda wapi. Nikafikiri kidogo pale, nikawaza, nikaona kidogo kwanza message ya mama pale nayo ikaingia. Nikaangalia ile message ya mama ikaniambia, Sitra. Haya. Ameandika tu vile kwa kifupi tu, Sitra, afu kaweka kuguna, afu kaniambia haya. Pale nikajua kabisa kwamba mama yangu leo huko yuko wa moto. Huko nyumbani mama yangu hashikiki. Mimi pale nikawaza nikasema potelea mbali, nitaenda nyumbani. Sababu pale ni nyumbani, sina uwezo wa kupakimbia. Nitajua mwenyewe mimi nafanyaje. Bwana, mimi si nikaenda zangu, sijaenda nyumbani, nikasema ngoja nifungulie kwanza ule mziki aliyokuwa amenitumia yule muuza redio, nisikilize kwanza ule wimbo unasemaje. Nikaa sasa mimi nausikiliza. Msikilizaji, mimi kweli sikumbuki vizuri ulivyokuwa unasema, ila baadhi kuna visehemu navikumbuka. Nakumbuka kuna kipande kilikuwa kinasema, kama ungekuwa lamba lamba ningekulamba sana, kama ungekuwa daladala ningekupanda sana, lakini wewe ni mwanamke nakupenda sana, Lakini wewe ni mwanamke nakupenda sana. Ah, kama ungekuwa daladala ningekupanda sana. Kama ungekuwa lamba lamba ningekulamba sana. Ila wewe kumbe ni mwanamke nakupenda sana. Basi ulikuwa unaimba hivyo, ulikuwa unaimba hivyo. Kuna vitu vingine mimi sikumbuki, naomba usinicheke bana, mimi sijui kuimba vizuri. Lakini nakumbuka kuna kasehemu kalikuwa kanapenda hivyo. Unajua nilikapenda kwa kasehemu kwa sababu nilikuwa nampenda kwanza yule kaka, nimempenda. Alafu pamoja na wimbo wote ulikuwa ni wimbo wa kimahaba sana. Ni wimbo fulani ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba yes, yule kaka ni kama amenifeel fulani hivi. Alafu sasa ukizingatia jinsi nilivyokuwa nampenda, mimi nilikuwa napenda, japokuwa nilikuwa sipendi, sijui unaimbaje, lakini nilikuwa napenda tu nilivyosikiliza, nikawa nasikiliza akasema kanavyoimba, nikawa napenda tu kukasikiliza kila saa. Nikaona huyu kaka kwa nini amenitumia hivi? Sikuwa na akili za kitoto tena. Nilijua kabisa yule kaka amenipenda. Sikuweka muziki mwingine. Nilichukua earphone zangu nikatia masikioni. Nikasema hapa mimi ni mwendo wa kwenda nyumbani. Sikutaka kwenda usafiri wala nini. Mimi nikawa naenda zangu tu mdogo mdogo, kwa sababu hapo hapakuwa mbali tena kivile. Nikaanza mimi kutembea zangu tu mdogo mdogo kuelekea nyumbani. Hata mawazo ya kwamba mamangu alikuwa ananiambia kwamba amenitumia message hii, oh, sijui anaguna, mawazo yangu yote yaliisha. Akili yangu yote ilikuwa iko kwenye ule muziki aliyokuwa amenitumia yule kaka muuza redio. Nikawa mimi narudia tu vile vimistari. Kama ungekuwa lamba lamba ningekulamba sana. Kama ungekuwa daladala ningekupenda sana. Si ningekupenda na kupenda. Kilanga changu hicho sasa. Ndio hivyo bana, mimi sijui. Nikaenda bana mpaka nikafika nyumbani. Bado nasikiliza tu ile nyimbo unaendelea kuzunguka. Oh, sijui kama ungekuwa nini nini. Lakini wewe ni mwanamke nakupenda sana. Kulikuwa na maneno mengine kama hivyo. Nikafika nyumbani pale, nikatoa earphone zangu masikioni kwa sababu mamangu namjua. Ukifika kwake tu unamsalimia afu umeweka earphone masikioni anaweza akakubatua. Akakulamba makofi. Nikatoa earphone nikamsalimia mama. Mama, shikamoo. Mama akabaki amenyamaza. Shikamoo mama. Nenda mtafute mama yako huko, ambaye akikwambia kitu unaweza ukamsikiliza. Sitra, mimi wakunitia aibu mimi? Nikamwambia mama, samahani. Mimi nilikwambia kwamba nataka koma. Usiongee na mimi. Nenda ingia huko ndani nakuja. Mama aliniambia hivyo kwa sababu nilimkuta pale nje katika frame yake. Katoka zangu pale, mimi sikutaka kuongea na mama. Nani aongee na mtu ambaye muda wote ataanza kumzabua makofi? Upigwe na utuzi wangu nipigwe we. Nikaingia zangu ndani kule, nikajiandaa pale kuoga nini safi. Kamaliza sasa hapo muda wa kula umefika sasa. Ndio muda ambapo sasa mimi na mama tunapaswa tuwe wote pale sebuleni. Mama akaja pale. Tukala vizuri pale. Tukamaliza, mama akaanza kuongea. Sitra. Kaambia be mama. Kaniambia hivi, ni nani aliyekuzaa? Kaambia mama, ni wewe mama. Kwa nini ninakwambia kitu alafu unaamua kukataa kunisikiliza? Kaambia mama, mimi sijakataa kukusikiliza. Ila nilichoomba ni kwamba mnipe muda kwanza niweze kutulia tulia kwanza, nifikirie vizuri mama. Si unajua issue kitu cha kuenda kukaa na mtu sio kitu kirahisi, lazima ufikirie vizuri. Ehe, na vitu vyake ulivyokuwa unachukua kila siku, kwa nini hukufikiria kwanza? Baba huyu amekupa wewe vitu vingi, amesaidia hapa nyumbani kwetu. Hata kazi ambayo inanipa kipato sasa hivi ni baba wa watu ndiye aliyefanya. Kwa nini hivyo vitu vyake vyote hukuvikataa mpaka ukaamua kwamba eti wewe umevichukua, alafu sasa hivi ndo unasema kwamba unataka ufikiri sana kwanza? Unafikiri kitu gani? Kaambia mama, mimi nilikuwa nataka nianze kufikiri kwanza, niweze kuelewa namna hata ya kuishi. Najua mama, mimi kama unavyojua mimi sijawahi kuolewa. Sijui hata kuishi na mwanaume huko ndani pakoje. Sijui tunaishije. Ndio maana mimi nilikuwa nataka tuchelewe kidogo ili niweze kufikiri, nikuulize vitu. Wewe Sitra, hayo unayoyasema kama ni ya kweli, nithibitishie hapa ili kusudi niweze kuwasiliana na yule baba wa watu. Bimo ni mtu ana upendo mkubwa sana. Niongee na yeye ili nimwambie alitusamehe, na siku uipange mwenyewe, siku ambayo utakuwa tayari, ili nitakuletea mpaka Kungwi hapa nyumbani. Nitamleta Kungwi, mtachukua chumba, atakuwa anakufundisha mambo yote mazuri namna ya kuishi na mwanaume. Na baada ya hapo nitakufungua uolewe na Bimo. Nitamjibu nini baba watu? Pesa yake ndio tunazitumia hapa nyumbani. Kila kitu sasa hivi hapa ni kama amekuwa baba wa hii familia. Na toka mwanzo mimi nilikwambia kwamba nakupenda sana, na kama usingetaka ungekataa kuchukua vitu ambavyo alivyokuwa anakupa, na ungesema hata mimi vitu ambavyo anavyonipa hapa nyumbani ningekataa. Lakini wewe umekubali mambo mengine yote, alafu sasa hivi ndipo unakuja kugeuka kusema kwamba hutaki kuolewa na yeye. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Panga siku hapa hapa tukiwa tumekaa, uniambie ili mimi nimpigie simu nimweleze atusamehe na tumwambie siku ambayo tutakufungua. Kwanza umewasiliana naye? Nikamwambia mama ndio nimewasiliana naye. Akaniambia mmeongea nini? Nikamwambia ni mambo mengine ya kawaida tu, alikuwa analalamika kwamba sijui nimetoroka, nimekataa kuolewa na yeye na nini, lakini hatujafikia mwafaka wote ule. Ukiona hivyo amekasirika. Ukiona hivyo mwanaume huyo amekasirika. Sasa namna ya kumtuliza ni wewe kusema ili tumpe tarehe ambayo utakuwa tayari. Hey. Unajua pale nilibaki nikiwa nafikiri sana, nikawaza hivi kweli mimi ndo naenda. Nikasema nimuulize mama, ila mama hawezi akanielewa. Mama yangu akishaona pesa, aise mambo yote, yani maneno yatamtoka kama nini. Hakuna kitu unaweza kumwambia mama yangu akishaona pesa mbele yake. Nikasema lakini ngoja nimuulize mama yangu swali moja, ikiwa atanijibu vizuri tutajua mwendelezo. Nikamwambia mama, lakini mama wewe huoni kabisa huyu ni mtu mzima? Kweli mimi nikaishi na huyu mtu mzima kiasi hiki mama? Mama akaniangalia, akameza mate kwanza, afu akaniuliza, unasemaje? Nikamwambia mama, huyu si mtu mzima, mimi nataka niolewe na kijana mwenzangu. Akaniambia wewe, hayo ndo maneno yako unayoongea kila siku. Nimesha kuambia masuala ya umri, umri ni namba tu. Hata Harmonize aliimbaga huko, umri ni namba tu. Ni namba kama namba zingine. Yaani huo umri unaoutaja ni namba tu kama unavyosikia namba za viatu, namba za sketi, suruali, sijui namba 30 na ngapi, 33, wanavaa sijui 32, sijui 30, ni namba tu. Kitu ambacho ni cha msingi katika mapenzi ni upendo. Na huyu tayari anakupenda. Naomba usiendelee kulitajia hayo maswala. Sawa sawa? Nikamwambia mama, ninakuelewa lakini sawa nitakujibu. Nijibu sasa hivi. Nitakujibu mama kesho. Sitra, hiyo kesho naomba usije ukaniaibisha tena. Kama una ratiba ya kunijibu kesho, naomba hiyo kesho unijibu. Na kesho jibu unalonipa, nataka unipe tu tarehe ambayo utakuwa tayari. Si jambo jingine. Usije ukasababisha, narudia tena, usije ukasababisha maruhani yangu ya Kinyamwezi na Kinyakyusa yasije yakaanza kupanda kichwani. Utaniona mbaya. Kesho unipe hilo jibu. Nikamwambia mama sawa.
Nilitoka pale na mimi nikaenda chumbani kwangu kulala. Akili yangu yote pale ilikuwa inawaza nimalize maongezi na mama yangu ili niingie zangu chumbani nikaanze kuchati na muuza redio. Nimetoka pale nikaingia chumbani. Tukaanza kuongea kidogo, nikampigia simu kwanza. Kwanza nilimtumia message muuza redio. Mambo, akaniambia poa. Kidogo nikaona, sababu nilikuwa nimeacha data ziko on, nikaona message kupitia WhatsApp ikaingia. Akaniambia njoo huku bwana tuchatie huku. Nikaingia pale, tukaanza kuchat kidogo kidogo pale. Akawa ananichatisha. Kwanza nikamuuliza, wewe ulikuwa na maana gani kutumia nyimbo kama ile? Nyimbo kama hiyo ulionitumia? Akaniambia bana, hiyo ni nyimbo kama nyimbo zingine, nimependa tu nikutumie usikilize. Nikamwambia hapana, huwezi ukaniambia ni nyimbo tu kama nyimbo zingine na kati nyimbo naiona ina ujumbe kabisa. Muuza redio akaniambia ujumbe gani? Akaniambia kwani, nikamwambia kwani wewe huoni kabisa ujumbe ambao uko kwenye huu wimbo? Akaniambia basi kama umeona kwamba kuna ujumbe pokee. Nikamwambia yani huu ujumbe ndo niupokee mimi, kwamba unamaanisha kwamba huu ujumbe wa huu wimbo ulikuwa unamaanisha kwamba wewe ndo unanipa mimi? Akaniambia kwani mimi hiyo nyimbo nimemtumia nani? Nikamwambia wewe umeniambia kwamba huu ni wimbo tu kama nyimbo zingine. Akaniambia kwani wewe huo wimbo ulikuwa hujui? Nikamwambia mimi sikuwa siujui, nimeenda kwanza nimeusikiliza kwako hapa ulivyonitumia. Sasa wewe maneno gani ambayo umeona ndo yana ujumbe zaidi? Wimbo wote. Sasa ninapenda hapa anaporudia rudia. Anarudiaje? Na wewe niimbie basi. Msikilizaji, pale sasa tukaanza kupigiana simu. Akapiga yeye video call. Mimi pale chumbani nilipokuwa muda huo nilikuwa nimevaa kigauni changu kifupi hivi cha kulalia, ndio nilikuwa nimekivaa. Sijafunika shuka la nini. Kapiga video call kwanza, nikakata. Nikamtumia message. Nikamwambia tuchati bwana. Akaniambia hapana, pokea basi simu. Nikamwambia basi piga kawaida kwenye audio call, usipige video call. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia bwana, mimi hapa nilipo sijavaa nguo za kujistiri. Akaniambia kwani una shida gani bwana? Ndio hicho kitu hata mimi nataka, usiogope, pokea. Kidogo akapiga tena pale pale. Nikaona mna shida, mimi nikapokea. Mkaka mwenyewe ndio yule nampenda vile muuza radio. Nikapokea simu yake pale, tukaanza kuongea. Akaanza kuniambia haya, hebu naomba niimbie kwanza. Hapo mimi msikilizaji, na mimi namkalia kimitego ujue. Kifuani hapa kile kigauni kilikuwa ni vishikizo kama vishikizo fulani hivi viwili ambavyo vikifunguka vile, basi hapa kwenye kifua sehemu yote ile ya kifua sehemu kubwa sana inakuwa wazi mpaka tumaziwa twangu tunaonekana jinsi ambavyo, yani tunaonekana kabisa moja kwa moja. Na sasa ukiangalia jinsi ambavyo vilivyokuwa vimesimama sasa vimesogezwa pembeni, ile gauni langu limefunguka, vinaonekana ni lazima kwa mwanaume yeyote yule aweze kutamani. Sio hivyo tu, hata gauni lenyewe lilikuwa la chujio. Yaani kama viwavuwavu hivi, sio gauni kama gauni Yaani hakuvaa nguo kama hiyo wakati wa kulala. Basi kama mimi pale tunaongea, akaniambia niimbie basi kale ka wimbo ambako umesema umekapenda. Nikamwambia wimbo gani tena? Akaniambia bwana wewe, sio nililokutumia ukaniambia kwamba ina ujumbe. Nikamwambia mimi sikumbuki, lakini nimeisikiliza toka nikiwa kazini mpaka nafika nyumbani. Ndo naisikiliza tu. Na hapa penyewe nilikuwa bado naisikiliza. Akaniambia basi itakuwa ujumbe wake ni mzuri. Nikamwambia haya nimeusikia. Basi wimbe basi kidogo na wewe. Hapana, mimi siujui, niimbie wewe. Yule kaka akaniambia, akaanza kuimba pale. Wakati anaanza kuimba mimi nilikuwa natamani tu afike ile sehemu ambayo mwimbaji alikuwa anamsifia mwanamke. Kama ungekuwa daladala ningekupanda sana, Kama ungekuwa lamba lamba ningekulamba sana, lakini wewe ni mwanamke nakupenda sana. Lakini basi mimi nikawa nafurahi sana aliyokuwa anaimba. Yule mkaka alikuwa na sauti nzuri, achana na sauti kama sauti nzito, sauti haisikiki vizuri kama BHB, no. Ya kwa hiyo ilikuwa ni sauti nzuri ya kuimbia. Alikuwa anaimba vizuri kweli. Basi nikawa nafurahi pale anavyoimba. Alipomaliza kuimba pale akaniambia basi na wewe umeushika kuimba? Akamwambia mimi napenda unavyoimba tu lakini sijui kuimba. Basi kesho utaniimbia. Akamwambia poa. Muda wote nilikuwa namwangalia yule kaka jinsi ambavyo alivyokuwa anapenda kuangalia kifuani kwangu, na mimi nilikuwa napeleka ile simu yangu najimulika makusudi mpaka kule kwenye mapaja yangu anaangalia. Yule kaka bwana, baada ya pale akaanza kuniambia, sister, hujaniambia afu jina lako ujue. Nikamwambia wewe jina langu si nilikwambia? Nikamwambia mimi si. Akaniambia hapana, wewe hujaniambia, tumeongea mambo ya biashara nini lakini kabisa hujaniambia jina lako. Hivi unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Sitra. Je, wewe? Akaniambia mimi naitwa Fak. Fak, eh. Nikamwambia basi sawa. Kaka Fak, mimi nimefurahi tu. Wewe niimbia. Tukacheka pale, kapiga story pale, akaniambia bana Sitra, kama ambavyo nilivyokutumia huo ujumbe kwa njia ya wimbo, mimi nimekupenda sana kwa kweli. Natamani sana uwe mpenzi wangu. Na nakuomba sana usije ukathubutu kunipinga. Usithubutu kunikatalia hata kidogo, kwa sababu utaniumiza sana moyo wangu Sitra. Nimekupenda, nimemaliza. Sina nilichobakisha. Ikiwa utanikatalia kwa kweli utakuwa umenipa ugonjwa mkubwa sana. Kwa hiyo nakuomba tu unikubalie moja kwa moja bila kunitesa. Sasa pale ilikuwa karata imebaki upande wangu, kwa sababu yule mtu ambaye nilikuwa nampenda na yeye amenipenda, na sio kunipenda tu, ameniambia ukweli. Nilibaki nikiwa najilambalamba pale midomo yangu. Nikamwambia wewe, haiwezekani. Mimi haiwezekani kabisa. Akaniambia ni kitu gani ambacho kinafanya hilo jambo liwe gumu, ila hali mimi tayari nimekupenda. Kwani wewe uko katika mahusiano? Hapana, mimi sipo kwenye mahusiano. Oh, nashukuru sana Mungu. Ningeumia sana kama ningepata aisee ungeniambia kwamba uko kwenye mahusiano, mtoto mzuri kama wewe. Aisee, moyo wangu usingependa kabisa, kwa sababu ningemuonea wivu sana mtu ambaye yuko na wewe. Nashukuru sana kwa jinsi ambavyo hawajakuona. Naamini kabisa kwamba Mungu alikuwa amekutunza na kukuficha kwenye macho yao ili tu uweze kukutana na mimi. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako. Unajua yule kaka alikuwa na maneno ambayo ukimsikiliza kiukweli, I say, hasa kwa mimi ambaye tayari nilikuwa nampenda, nilikuwa natamani tu, yani nilikuwa natamani kama nimkubalie toka jana, hata kabla hajaniambia. Lakini sasa pale nikaona siwezi kujikubalisha kirahisi vile. Nikamwambia bana, naomba unipe muda nifikirie. Akaniambia jamani, wewe unafikiri kitu gani? Lakini upendo wangu mimi tayari nimeshakupenda. Wewe hapo ulipo moyoni mwako una upendo. Kilichobaki ni wewe tu kuchukua huo upendo wako na kukabidhi kwangu mimi. Mimi tayari moyo wangu nimeshakukabidhi wewe. Kilichobakia ni wewe kunikabidhi moyo wako peke yake. Na moyo wako unao tayari. Kwa nini usinipe huo moyo wako sasa nikaweza kukutunzia? Na kuhakikishia kabisa Sitra, kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, mimi sitathubutu kamwe kuutesa moyo wako na kuumiza. Lakini kwa wewe unavyoendelea kukaa na kuanza kufikiri kuhusiana na ombi langu, ndio unavyozidi kutesa moyo wangu. Naomba utibu moyo wangu kwa kunikubalia ombi langu, na mimi nakuhakikishia sitokuangusha kamwe na sitokuliza hata siku moja Sitra.
Basi nitakujibu kesho. Sitra, maumivu nitakayokuwa nayo moyoni mwangu kuanzia leo mpaka kesho ni mengi sana. Inawezekana hata asubuhi nisiamke. Ninakuomba tu uweze kunikubalia kwa sasa hivi, kwa sababu sina nia yoyote mbaya na wewe. Hakuna kitu kingine kinachonisukuma kukwambia maneno haya zaidi ya upendo mkubwa nilio nao moyoni mwangu. Sitra, naomba unikubalie basi. Naomba unikubalie na mimi niweze kujisikia kama mwanaume katikati ya wanaume. Kwani wewe hauna mpenzi? Sina mpenzi mimi sasa hivi kabisa. Yuko wapi? Ni story ndefu. Lakini kwa sasa hivi elewa tu kwamba mimi niko single. Na nimeshachoka maisha kuwa single, ndio maana nakuhitaji wewe sasa hivi ili uweze kunituliza katika moyo wangu. Sawa, tutaangalia itakavyokuwa. Sitra, hivi kweli kuna muda wa kuendelea kuangalia namna mimi ninavyoteseka? Hebu naomba unipunguzie machungu, tusiendelee kuangalia. Naomba mimi na wewe tuwe pamoja tu. Nipatie hiyo nafasi iliyoko moyoni mwako, kwa sababu nafasi iliyo katika moyo wangu nimekupatia wewe. Utaamua wewe mwenyewe katika moyo wangu ukae sehemu gani. Kama ukihitaji kukaa katika pembe ya moyo wangu, basi pembe zote nne zitakuwa ni za kwako. Ikiwa utaamua kukaa katikati, basi utakaa katikati na kujinyosha pande zote, Sitra. Na kuruhusu kurukaruka katika moyo wangu, kwa sababu moyo wangu nimekukabidhi, ni mali yako. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako, uwe mpenzi wangu, niweze kuiona furaha katika dunia hii, Sitra. I love you so much, Sitra. Faki. Naam. Nimekubali ombi lako, japokuwa ndio hiyo sija kutafakari sana, lakini nimelikubali ombi lako. Ombi langu kubwa nalo liomba, naomba usije ukaumiza moyo wangu. Usije ukanifanya mimi nikalia. Kwa sababu niseme tu kwamba hata mimi nimekupenda. Nimetafakari jinsi ambavyo unavyoongea. Nimesikiliza maongezi yako. Unaongea kama mtu ambaye unamaanisha. Hisia zangu zinanituma kwamba wewe ni mtu sahihi katika maisha yangu. Fuck. Naomba usije ukazumiza hisia zangu na kufanya moyo wangu uonekana kwamba umeudanganya. Na wanaume wengi wamenitongoza na wameihitaji sana hii nafasi, lakini sijawapatia, nimekupatia wewe Faki. Narudia tena kukwambia kwamba nakupenda sana pia. Kuanzia leo mimi nitakuwa mpenzi wako mpaka pale ambapo tutakapokuja kufunga ndoa, ili mimi na wewe tuwe mke na mume. Nakupenda sana Faki pia. Msikilizaji, yule kaka ndipo nilipogundua kwamba Aisee alikuwa ananipenda, ananipenda kweli. Nilimuona kabisa katika video call akianza kushusha machozi. Hata mimi nilishindwa kujizuia. Machozi yangu pale yalianza kushuka. Tukawa tunalia wote pale. Ilikuwa ni bonge moja la surprise ya upendo ambalo pengine katikati yetu sisi wawili hakuna ambaye aliyekuwa analitegemea. Pale sasa ndipo ambapo niliposikia moyo wangu ukiwa unafarijika na kufurahi sana. Nilijikuta kwamba nina amani sana moyoni mwangu.
Nikiamini kabisa kwamba hapa ndipo nimempata mtu sahihi katika maisha yangu. Nilijisikia amani, burudani, shangwe. Hiyo furaha katika maisha yangu mimi haijawahi kunipatia, sio kutoka kwa Mzee Bimo ambaye aliyenitoa usichana wangu, wala si kutoka kwa Shadrack mtu na hela zake. Lakini upendo nilio upokea kutoka kwa Faki muuza redio ulinibadilisha moyo wangu kwa ujumla. Niliupata msisimko katika mwili wangu ambao sijawahi kuupata toka mimi na Faki kukubaliana kwamba sisi ni wapenzi. Faki aliendelea kunitumia mabusu pale akiwa ananipiga busu, na mimi nikawa nampiga mabusu usiku ule kwenye video call. Akaniambia naomba unionyeshe basi. Nikamwambia nikuonyeshe nini baby? Akaniambia naomba unionyeshe hicho kitu ambacho kinatufanya sisi tuzidi kupendana. Pale nilijua kabisa kwamba anataka nimuonyeshe kipochi changu, kile kipochi ambacho kinakuwa na manyoya. Nikasema Nikamwambia hapana bana, utaona siku nyingine. Akaniambia please, naomba unionyeshe tu leo niweze kulala kwa amani. Nikamwambia please bana, na mimi vile vile nakuomba, naomba uniruhusu leo nisikuonyeshe, afu nitakuonyesha siku ambapo tutakapokutana. Ukianza kuiona sasa hivi itaanza kuexpire kwa sababu utakuwa ushaiona. Akaniambia hapana, naomba unionyeshe tu juu kwa juu. Mimi pale nilipandisha kile kigauni changu mpaka juu kabisa, kikawa kimefunika tu hapo kwa bibi. Nikaanza kumuonyesha mapaja yangu. Niliona kabisa kule katika boxer ambayo aliyokuwa ameivaa muda ule, kwa sababu naye alikuwa yuko na boxer tu. Of course ni boxer zile boxer za draft, afu ilikuwa kubwa fulani hivi, kwa hiyo ilikuwa haijambana. Niliona jinsi ambavyo mashine yake ilivyokuwa inaanzisha vurugu ndani ya boxer yake baada ya kuona tu mapaja yangu. Pale pale alianza kuniendeleza akiniambia, bana, si uondoe kabisa, unionyeshe hicho unachokificha. Nikamwambia hapana bana, mimi naomba kwa leo tuachie hapa, tunaenda kidogo kidogo. Hivi kweli leo mimi na wewe tumefahamiana leo leo kweli, alafu nikuonyeshe pote? Usiogope bwana mpenzi wangu, nionyeshe tu basi. Wewe si umevaa nguo ya ndani? Nikamwambia ndio. Basi nionyeshe basi hata ikiwa imefunikwa na nguo ya ndani. Nikamwambia hapana mimi bana, naomba uniruhusu mpenzi wangu nikuonyeshe siku tutakapoamua sasa mimi na wewe kukutana. Wewe unajua Faki alinibembeleza sana. Alinibembeleza mpaka nikaona pale pale mimi nikapandisha kile kigauni kikaja mpaka huko tumboni. Imefika tumboni akawa ameona sasa nilikuwa nimevaa kofuli langu jekundu la wavu wavu hivi. Yaani ile chupi yangu ilikuwa ni nyekundu afu ina leslesi, yani ya leslesi yote. Alivyoangalia pale tu, we. Nilimuona kule moja kwa moja akipeleka mkono wake moja kwa moja mpaka kwenye huko kwa babu yake huko. Akaingiza mkono huko kwa babu. Nikaona akianza kuchezea chezea. Huko akiwa anaongea, ananiambia jamani, natamani ningekuwa niko hapo jirani jamani. Sitra, natamani ningekuwa niko hapo. Na mimi pale sasa nikazidi kumletea za kuleta, kumuonyesha madoido mara nini. Nikawa namkatikia katikia pale, nikakumbuka mambo ambayo anayonifanyia chaga Mzee Bimo. Unajua Mzee Bimo ndo mwanaume wangu wa kwanza. Alafu kwa hiyo hata upendo wangu wote ulikuwa umeelekea upande wake. Japokuwa alikuwa na Shadrack, lakini bana Mzee Bimo upendo kwa upande wa mapenzi yalikuwa yako upande wake. Lakini ile feeling ya rohoni kwa kweli sijawahi kumuelewa kama nilivyokuambia. Sasa nikawa namkatikia akiwa mbali, namkatikia tu kwa yule muuza redio akiwa kule anaangalia kwenye simu yake jinsi inavyofanya. Niliona akiendelea kuchezesha mkono wake ukiwa uko ndani ya boxer kwa nguvu.
Akawa anaongeza spidi huku na kule. Nikajua hii sio inafanya nini. Nikiangalia jicho lake jamani, jicho lake hilo limemtoka nakwambia. Huyo huyo huyo. Sasa mimi kwa kumwekea utani zaidi ili aumie, niliamua kwa sababu mimi nilisema pabi bora nimuumize tu kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametaka. Mkono wangu ule sasa mimi mmoja nikaupeleka pale kwa bibi, afu nikawa na gusa gusa kwa juu juu kwenye shamba la bibi hapa. Nikawa na gusa gusa hivi. Wewe unajua Faki alipeleka mkono wake kwa nguvu kule. Niliangalia hivi mpaka mimi mwenyewe huku nikapandwa na naomba nisiseme nisiwaumize watu singo walioko humu ndani ya makala simulizi wanaonisikiliza. Lakini mimi mwenyewe nilipandwa na maruani yangu. Nikajikuta sasa nikiangalia ile mashine yake kule jinsi ambavyo ilivyo. Imejikaza iko ndani ya box. Kidogo niliona ile box ikiloa pale pale yote. Pap, pap, huku akiwa anajikaza kwa nguvu. Bana, pale ndipo nilipojua kwamba Faki alikuwa tayari ameshajipigia. Yaani amejipigia bao mwenyewe kule, ndo masturbation yenyewe hiyo amefanya. Huku akiwa amejikaza kabisa. Anagunda pale amejikaza betoa jicho nakwambia. Kidogo nikaona sasa akimaliza pale afu akawa anachezesha taratibu taratibu, akaniambia jamani, aise umeniweza. Nikamwambia nimekuweza na nini? Akaniambia umeniweza sana jamani. Hivi kumbe wewe ni mtamu hivi. Nikamwambia bwacha upuzi bwana. Unajua, nikamwambia bwacha upuzi bwana. Mimi ni mtamu au umenionja wapi? Akaniambia wewe kwenye hisia tu nimekuangalia hivi mpaka nimefanikiwa kufika mwisho jamani kweli. Nikamwambia wewe utakuwa ulikuwa na ugwadu wako tu. Hamna issue yoyote wala nini, mimi sio mtamu hata. Akaniambia hamna. Wewe ni mtamu sana nimekuona. Tupange siku tukutane. Nikamwambia basi poa. Akaniambia utakuwa na ruhusa, utakuwa na nafasi lini? Nikamwambia hapo nitakwambia. Akaniambia hapana, wewe huwezi kuniambia bwana, tufanye kesho. Nikamwambia no, siwezi kuahidi ni kesho alafu baadaye hapo nikudanganye. Akaniambia kwani shida nini? Si ukitoka tu kazini tunakutana. Nikamwambia mwe. Msikilizaji, nilikuwa namkatalia Faki muuza redio kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba ratiba yangu mimi ni ngumu. Nina wanaume wawili wako bench. Ninaye mzee Bimo ambaye ana ruhusa zote nyumbani, alafu ninaye Shadrack ambaye yeye sasa na yeye ndo namheshimu pia vile vile. Sikutaka mahusiano yangu yaharibike ya upande wowote ule. Mimi sasa pamoja na Faki muuza redio nilijikuta sasa nikiendelea kumpanga. Nikamwambia siku nikiwa na muda nitakwambia, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina hamu ya kukutana na wewe, nimependa hiyo mashine yako ilivyokaa. Akaniambia kwani umeiona? Nikamwambia nimeiona ikiwa ndani lakini si haba. Akaniambia basi poa, mimi nitakuwa nakukumbusha uniambie. Msikilizaji, kwa kifupi tu niseme kwamba tuliendelea kupiga story sana pale mpaka muda ukaisha, mtandao nao ukaanza kusumbua sumbua. Basi tukaagana pale, mimi nikalala. Nilikuwa nikimwaza mpaka kwenye ndoto nilimuota aisee muuza redio. Asubuhi na mapema mama alinidamkia pale na kuja pale kwangu chumbani kwangu. Akaniambia wewe Sitra, nikamwambia be mama, naomba uniambie lile jibu. Nikamwambia mama jamani, asubuhi yote hii. Akaniambia ndio, nimekuja kukuuliza ili kabla hujaenda kazini ili niweze kumpa jibu ile baba wa watu. Nikamwambia basi mama, mimi nakupa jioni jibu basi. Akaniambia sawa. Msikilizaji, mimi nilikaa pale mpaka asubuhi vizuri, kukapambazuka sasa moja kwa moja, sio kama mama ambavyo alivyokuwa amenivamia asubuhi asubuhi kulitaka jibu hayo yote kisa tukupenda pesa za mzee Bimo. Nikasema mimi nikaondoka zangu kaenda kazini. Huko pote nilikuwa nikichati na wanaume wangu wote watatu. Mzee Bimo anaendelea kunibembeleza, Shadrack Mwaidhiri naye story kama zote huku na kule. Lakini nilikuwa nachelewa kujibu message ya Mzee Bimo pamoja na Shadrack, lakini sio kwa upande wa muuza redio.
Alikuwa akituma message tu hapo hapo mimi najibu. Akituma tu hapo hapo najibu. Kwa sababu tayari tulikuwa tusha kama hivyo tushaingia kwenye mapenzi ya kupendana kweli. Siku hiyo bana ni siku ambayo naweza nikasema ilikuwa ni siku ya mikosi kwenye maisha yangu. Na kama sio mikosi basi ilikuwa ni mibaraka, lakini mibaraka ya kijinga. Siku hiyo bana ndio siku ambapo sasa Shadrack alikuja pale kazini kwangu. Tena amekuja mida ya jioni. Hivi saa 9 ni jioni? Anyway ni saa 9. Sijui ndo jioni au ndo alasiri au ndo nini, mimi sijui. Mtajua wenyewe bwana. Mimi najua tu ilikuwa ni saa 9 ndo alikuja pale. Nikamwambia jamani, mbona leo mida hii? Akaniambia kuna sababu maalum imenifanya mimi nije muda kama huu. Nikamwambia hebu sababu gani hiyo? Akaniambia bwana, unajua Sitra, tumekuwa na wewe kwa kipindi kidogo fulani hivi, na itoshe tu kusema kwamba mimi nahitaji nikuoe. He! Nikamwambia unasemaje? Akaniambia mimi nahitaji nikuoe. Sasa ndo umekuja saa 9 hii ili unioe au unamaanisha nini? Basi pale tukacheka. Nikamwambia yeye, unacheka mazuri, mimi naomba unijibu tu kwamba kama unataka unioe ndio umekuja sasa hivi. Akaniambia hapana. Nia yangu ya kuja mida kama hii, ninahitaji ufunge hapa twende wote mpaka nyumbani kwenu, angalau nikamuone mama yako. Nakumbuka uliniambia kwamba baba yako tayari hayupo. Nimuone tu mama yako ili unitambulishe, na siku itakayofuata nitakupeleka nikakutambulisha angalau kwa ndugu yangu japo mmoja, ili mambo yakae vizuri niweze kukuoa. Nikamwambia we, mimi sasa hivi hapana. Sipo tayari kuolewa sasa hivi. Hebu nisikilize bwana. Unajua umri wako ni umri sahihi sana wewe kuolewa. Alafu sasa ukiolewa na mtu kama mimi, ni mtu ambaye nina kazi yangu. Ninaweza kukujali na kukutunza kwa kila kitu. Tofauti sana na hawa watu wa mtaani mtaani, hao wengine hao vijana watakuchezea tu. Lakini mimi ninakuoa, tunakaa wote, tunapata watoto. Unaishi maisha yako mazuri tu, na kama ni kazi zako hizo unaweza kuzifanya pia ukiwa chini yangu. Sio vibaya. Msikilizaji, unajua pale mimi nilianza niliona kama sijui ni mikosi. Ukizingatia kwamba mimi na Shadrack tulikuwa tayari tushaongea mengi na nikawa nimemkubalia kwamba atanioa. Lakini sasa sio kwa wakati ule, kwa sababu hata mimi nilikuwa najua tu. Kwanza ujue Shadrack mimi nilikuwa namkubali kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye, yani mtu mwingine ambaye alikuwa ni mkubwa zaidi. Sawa. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni mkubwa zaidi ambaye ni Mzee Bimo alinifanya nimpende sana huyu Shadrack kwa sababu yeye sio mzee kama Mzee Bimo. Kwa hiyo ndio maana nikawa namkubalia. Nikakataa huku na kule, lakini akaniambia bwana, ikitokea kwamba wewe ukikataa katu katu kwamba mimi nisiende nyumbani kwenu, basi wewe elewa tu kwamba itakuwa imeisha hivyo mimi na wewe, kwa sababu mimi kwa umri wangu sio umri wa kuchezea wanawake, ni umri wa kuoa na kukaa na wanawake ndani. Sio kipindi cha kuendelea kuingia katika kuishi katika mahusiano ambayo hayana future yoyote. Yaani mahusiano kwa ajili ya kulalana tu, lakini hatuwezi kuwa na future yoyote. Mimi siko tayari kuendelea na mahusiano kama hayo. Kwa hiyo kama utakataa, of course siwezi kuwa karibu na wewe tena. Aliposema vile Shadrack, iliniuma na hivyo niliishwa pozi, kwa sababu bado nilikuwa sijawa tayari kumpoteza Shadrack wala kumpoteza Mzee Bimo. Ukweli ni kwamba hawa ni watu ambao kwa upande wa uchumi wako vizuri. Tofauti mmoja ni kwamba Mzee Bimo yeye anahudumia kabla hajaoa, kabla hata kwanza hata hajatongozwa yeye anaanza kuhudumia. Lakini Shadrack naona kumbe nia yake ni kwamba anataka nioe. Ndio maana sio mtu wa kuongaonga sana. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, Ni kwamba Shadrack nilikuwa nampenda kwamba hata kama akinioa nikiendelea kukaa naye siwezi kupata maisha magumu. Lakini kama nikiwa karibu pia na mzee Bimo, mambo yangu hayawezi kukaa vibaya kwa upande wa pesa. But in real moyo wangu uko upande wa nani? Kiukweli moyo wangu uko bado kwa Faki muuza redio. Sasa ikabidi pale nimwabembeleze Shadrack, nimwambie bwana, usifanye hivyo. Kumbuka kwamba uliniahidi kwamba hutoniacha siku zote za maisha yako. Inakuwaje sasa hivi habari ya kwenda nyumbani kwetu tu initenganishe na wewe? Akaniambia haijalishi, lakini mimi nilikuwa nikiongea maneno hayo nikijua kabisa kwamba wewe unakuwa wa kwangu daima. Kwa maana kwamba mimi naenda kukutolea posa nikuoe, lakini sio kwamba wewe ni wangu daima tu mtaa kwa mtaa hivi. Hapana. Sipo tayari kabisa kuishi katika mahusiano yasiyokuwa na future mimi. Nishakuwa mtu mzima mimi. Nikamwambia basi sawa tutaenda. Akaniambia unafunga saa ngapi? Msikilizaji, pale sasa akili yangu ilianza kuchekecha sana. Nikawaza kwamba nyumbani mama leo anasubiri jibu langu kuhusiana na mzee Bimo. Alafu Shadrack naye leo leo anataka twende wote nyumbani. Huku nina upendo na muuza redio. Nafanyaje? Nikafikiri haraka pale, akili yangu ikaniambia kwamba mimi la msingi niwahi nyumbani kwenye mida ya saa 12 niwe saa 11 niwe niko nyumbani tayari, ili kabla mzee Bimo hajaja pale nyumbani, kwa sababu hawezi akaja bila ridhaa yangu. Sasa kabla hajaja pale nyumbani, kwa sababu najua jioni atatakaje ataanza kuniuliza. Sasa mimi nikiwahi saa 11 pale niende na Shadrack, alafu nimwahishe, tufanye tuonge, nimtambulishe pale haraka, alafu aondoke. Nikasema sasa hapa namtambulisha ndio. Nikamwambia basi tutaondoka, mimi naanza kufunga sasa hivi ili tuondoke. Muda huu msikilizaji tulikuwa tushaongea, imefika saa 10. Kaniambia sawa, hamna shida. Nikafunga pale kamaliza. Nikasema sasa kwanza, nikawa najisemea mwenyewe kichwani mwangu, nikasema hapa ndio vizuri. Naenda kumpiga pini mama yangu kwa kumwambia simtaki mzee Bimo, namtaka Shadrack. Na wakati huo Shadrack na yeye akiendelea kunisumbua nitakuwa nampiga ban na dili na mpenzi wangu muuza redio. Kweli bwana, tukafika nyumbani pale vizuri. Akasema muda ndio huu sasa. Nikasema jambo langu ile lifanikishe. Hapo akili yangu inacheza tu kwamba mama yangu hawezi akamkataa Shadrack kwa sababu ana hela. Hata kama hela zake sio nyingi sana, lakini tayari ana kazi yake. Lakini mama yangu atapendelea sana kwanza kati ya hawa wawili niolewe na Bimo, kwa sababu Bimo tayari ameshajenga vitu fulani pale nyumbani, ameshatusaidia. Yani kwa kifupi Bimo ameshawekeza tayari. Lakini angalau nikimwambia kwamba kuna Shadrack na akijua status ya Shadrack kuhusu elimu yake, kazi, atakuwa mpole. Atakuwa nani? Atakuwa mpole, hatanifokea sana. Nikasema sawa, basi mimi nikamtambulisha pale. Kaambia mama kila kitu pale, wewe ni mpenzi wangu, nini, safi. Mamangu pale alibaki akiwa ameniangalia. Akaonyesha kukubali, akamwambia basi karibu mwanangu. Shadrack akaitikia sawa. Tukapiga story pale, tukaondoka. Nilikuwa nikimsindikiza mimi, nimemsindikiza mpaka pale barabarani. Tulikaa naye kama lisali zima hivi pale nyumbani. Nikamsindikiza mpaka barabarani, yeye akaita usafiri kwa sababu siku hiyo hakuja na usafiri wake private, akaondoka. Mimi nikarudi nyumbani. Mama akaanza sasa kuongea na mimi. Ehe. Sitra. Nikamwambia be mama, ni nini hiki ambacho umefanya? Kwa hiyo umeamua kwenda kutafuta muhuni huko mtaani, umlete hapa ajitambulishe kwamba yeye ni mume wako, umtambulishe kwamba yeye ni mume wako, mchumba wako, ili kusudi tu uweze kumkwepa mzee Bimo, si ndivyo?
Nikamwambia mama, hapana. Sio hivyo, hii ni mpenzi wangu siku nyingi. Kwa hivyo kwa sababu ni mtu wangu wa karibu wa siku nyingi, sasa hivi tulichokifanya ni kuja tu kujitambulisha. Au mama wewe upendi wewe mimi niolewe? Nisikilize Citrus. Citrus, sijakwambia kwamba sitaki wewe uolewe. Lakini Bimo tumeshakula vitu vyake vingi. Tutavilipaje? Mama, kwani mimi nilimwambia kwamba atoe? Wewe nisikilize. Mwanaume hatoagi kitu bure. Mwanaume hakuna kitu anatoa bure kwa mwanamke. Mwanaume ukitaka ujue kwamba anatoa kitu bure, jua kwamba amempa mwanaume mwenzake, sio mwanamke. Labda huyo mwanamke au mama yake au dada yake wa tumbo moja. Lakini nje ya hapo, mwanaume kuna kitu anataka, na nilikwambia toka mwanzoni. Sasa naomba unisikilize. Ni kweli umemleta huyu kibaraka wako, sijui umemwokota wapi. Na nidanganye mhadhiri, mhadhiri. Mhadhiri atakuwa yeye. Umeokota watu huko, umewanyoa nywele vizuri, wamevaa, umewaleta hapa ili kusudi uweze kumkataa mzee Bimo, alafu akishakata tamaa uendelee na maisha yako. Nisikilize wewe. Hili nitalivalia njuga mpaka mwisho. Sitaki ujinga. Swala ni moja tu. Uolewe na Bimo. Mama, mimi ndio maana nimekuletea mtu ambaye mimi ninayempenda. Siwezi kuolewa na Bimo. Siwezi kuolewa na Bimo mimi, yule amenizidi umri. Wewe, huyu uliyemleta hapa, yeye mnalingana? Kaambia mama, hapana, tulingana, lakini bora yeye. Sasa kwa sababu unajifanya unafurahishwa na hivi ndevu vyake alivyovinyonyoa huku pembeni, furahishwa hivyo hivyo, lakini nimekwambia mume wako ni mzee Bimo. Sina jambo jingine. Ukikataa hilo, ukatafute mama yako mwingine. Msikilizaji, unajua ukiambiwa na mama yako hivyo ni maneno ambayo yanachoma sana. Mama yako mzazi anakuambia kwamba maybe you can unaweza uka search ukatafuta mama mwingine. Ni jambo ambalo linamuumiza kila mtu ambaye anajitambua huko duniani. Sikupenda ile kauli, nilimwambia mama basi nimesikia. Nitaolewa na mzee Bimo na maisha yataendelea mama, naomba usikasirike sana. Akaniambia wewe utajua mwenyewe, lakini mimi nimeshakwambia. Lakini pia ukileta za kuleta nitakukamata wewe pamoja na huyo tapeli uliyemleta hapa nyumbani. Naomba uwe serious. Kaambia mama sawa. Akili yangu pale mimi moja kwa moja ilinituma kwamba usiku ule ni bora niende nikakutane na Mwati rafiki yangu ili nimueleze. Nilimwambia mama, mimi naomba niondoke. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa Mwati. Mwati, wewe kumbuka kwamba sasa hivi ni kipindi ambapo uko karibu na kuolewa. Muda wowote unafunguliwa na jibu langu hujanipa, badala yake umeniletea mambo yako haya. Jibu ambalo ulilosema utanipa leo kuhusiana na Bimo, badala yake umekuja na mtu mwingine. Nasubiri jibu langu kwamba umepanga tarehe gani ya kuolewa na Bimo. Nilibaki nikiwa nangatangata tu kucha pale. Nikamwambia mama, basi nitakujipa jibu lako kesho. Akaniambia wewe acha kunizungusha. Maswala ya leo si kesho si nini siataki. Hiyo kesho naomba unipe jibu. Haya, huko kwa Mwati unaenda kufanya nini? Nikamwambia mama, mimi leo najisikia kwenda kulala kule na rafiki yangu. Umemwambia Mwati lakini? Nikamwambia ndio, nimeshamwambia. Nilikuwa namdanganya mama hapo, wala hata nilikuwa sijamwambia. Wala nilikuwa sijamwambia wala nini. Nikatoka zangu pale alivyoniruhusu huyo mpaka kwa Mwati. Nikamweleza bwana na Mwati situation jinsi ilivyo. Akaniambia wewe, hapo I say hapo jambo ni moja. Inabidi ukubali, lakini usikubali kuolewa.
Yaani kubali kuwa karibu nao wote. Mama yako hata kama hamtaki Shadrack, lakini kuna siku tu Shadrack naye atamfahamu mama yako, mpaka mama yako naye atampenda. Kwa hiyo jambo la msingi, wewe kaa tu, mkubalie huyo shemeji yetu, nani huyu shemeji Bimo, ajisikie raha, lakini usikubali kwenda kukaa naye. Cha msingi tu atambulishwe kama mpenzi, wewe unaenda kwake kama kawaida, lakini usiwe uko ndani ya himaya yake moja kwa moja. Usikubali. Ukifanya hivyo itakusaidia. Utaishi naye, utaishi nao wote kwa wakati mmoja, na utafaidi kutoka kwa wote. Nilimkubalia rafiki yangu kwa ushauri wake ule. Nikamwambia sawa, tukalala. Hapo hivyo hapo mimi hata nikiamka usiku, mimi wangu wa karibu ni nani? Ni rafiki yangu tu, kipenzi changu kipya Fak Muuza Radio. Nikasema hapa lazima tukutane na Fak. Kesho yake asubuhi na mapema mimi sikuelekea kazini. Nilitafuta guest, nikaenda nikatulia kule. Afu nikaendelea kuwasiliana na Fak Muuza Radio, nikamwambia mahali nilipo, nikamwambia aje, na kweli akaja. Alipokuja yule kaka, jamani, nilifurahi. Alivyoingia tu pale, tena kwanza kaja, alikuwa amebeba vitu vyake vya kuuza, akaviweka vyote katika begi. Alafu akaja amebeba begi lake mgongoni kama msafiri vile kweli. Akaja pale kwenye ile guest mahali ambapo alipokuja, akaingia pale, amevaa kinini kitisheti kifupi. Hapa kwenye misuli hapa ni kimepita tu kwenye bega kidogo, hapo hapo kimembana mwili wake umejichora vizuri. Wewe, nilimvamia na kuanza kumnyonya mate pale pale. Nilianza kumnyonya mate, nikafanya hivi na vile, nikaanza kumnyonya kifua chake, nikapandisha ile t-shirt yake, nikaipandisha, nikakutana na vest, nikaivua ile vest kwa nguvu, nikaipandisha juu, nikaanza kuchezea kifua chake pale, nikaanza kukishikashika huko nikiwa na kinyonya, jamani, vimaziwa vyake vile vya kiume vile nikawa navichezea, jamani jamani jamani, ilikuwa ni raha, naye mwenyewe pale ana raha kweli, anapata raha. Nikaanza kumvua nguo. Unajua nilimlamba kifuani, nilimlamba mdomoni bila kujali kwamba huko alipotoka ameoga au bado ana majasho yake yale ambayo alikuwa anayo wakati anatembeza vitu vyake. Nikasema hilo sijali wala nini. Wewe, tulishikana shikana pale, tukaweka nguo zetu pembeni wote pale, tukaingia moja kwa moja mpaka kwenye bafu la guest ile. Tukaoga kwa pamoja. Huku wakati huo nikiwa mimi nachezea, nashika ile nani yake, ile fimbo yake ambayo inakaa kwenye kibofu kwa chini, chini ya kibofu hapa, nikawa sasa naichezea ile, namuogesha huku inasimama imekaza hiyo fimbo imesimama dede. We, nikawa naichezea, nafurahi pale navichezea. Tukaogeshana pale, tukamaliza, tukarudi pale kitandani sasa. Wewe bana, jinsi ambavyo ulivyokuwa unamtazama Faki muuza redio kwa nje, ndani yuko bora mara 10 zaidi. On bed yani, nikufananishe na nani? Sio nisemeje? I say. Sasa hapo ndipo nilipokuja kudharau kila mwanaume ambaye aliyewahi kunipitia. Sio Bimo ambaye nilikuwa naona kwamba anaweza, sio Shadrack. Niliwaona wote takataka. Na wote kiukweli walikuwa ni takataka mbele ya Faki muuza redio. I say, alinifaki kama jina lake lilivyo. Nilichezea, alinyonya huko shingoni, pingili za shingoni hizi. Anaenda anaenda mpaka Uvinza, anaenda Uvinza kwa bibi huko, ulimi unataradadi kila kona, anataradadisha ulimi kila sehemu, anageuza na analamba kiuno kwa nyuma, mgongoni. Unajua hakuna sehemu ambayo haijaguswa, sio kwenye kwapa, ulimi umepita vidole kila mahali. Unajua mimi kusema ukweli, naomba tuseme madhaifu yangu, Mimi nilifika kileleni mara mbili kabla ya tendo lenyewe kuanza. Hata pale ambapo alipokuja kunipa tendo lenyewe, nilijikuta nikiwa nimechoka hoi, kwa sababu pale mimi nilienda safari moja tu, yeye sasa akawa ndo kwanza. Nilichezea. Nashukuru bwana, alinifungulia kwa kweli dunia. Kama ule wimbo ile redio moja unaosema unafungulia dunia kwa kama utakavyo sijui. Sasa yule alinifungulia dunia nyingine mpya ya mapenzi. Kwanza ni mwanaume ambaye fuck mkiwa naye, kwanza anajua kuongea maneno matamu mnapokuwa mnafanya tendo. Maneno ya kimahaba ambayo anayoyaongea muda ambapo anakuchezea, muda aliyokuwa ananichezea, alikuwa anaongea maneno mazuri sana ya kimahaba ambayo yanamfanya mwanamke aweze kupata msisimko zaidi. Unajua wanaume, ngoja niwaambieni kitu hapa kweli, kabla sijaendelea na simulizi, naomba niwaambieni kitu. Wanaume, mwanaume unapokuwa na mpenzi wako ndani, ule muda ambapo uko na mwanamke wako ndani mnafanya yenu, unapaswa ujifunze kuwa na maneno ya kimahaba. Sawa eh? Jifunze kuwa na maneno fulani hivi ya kimahaba ambayo yale maneno unapomwambia mpenzi wako, mwanamke basi anajisikia kupendwa zaidi na unazidi kumpa msisimko zaidi. Kwa hiyo unapopeleka mkono wako, hata unaposhika kwenye maziwa yake kidogo, unapopeleka kwenye mbavu, unapeleka wapi, basi kuwa na maneno ambayo ukiyampa hayo maneno basi anajisikia raha zaidi, au anajisikia raha ile maneno. Usiongee lakini kwa sauti kubwa ya kufoka sana. Usiongee sauti kubwa wala usinong'one sana. Ongea kwa sauti ya saizi ya kati ya wastani. Si mko wawili mnasikilizana, eh? Yale maneno yanaamsha hisia sana. Of course ukutana na mwanamke kama mimi, hayo mambo hayo, oh. Hayo nimesema kwa wanaume ili waweze kujua na waelewe kwamba sio kila mwanamke pia lakini anapenda hayo maneno. Kwa hiyo kama mpenzi wako yeye hataki, basi acha, lakini jaribu kuongea, yeye ndo akwambia hapendi, kwa sababu mara nyingi inaongeza hisia. Bana, mimi sikupea masomo yote, mengine utajifunza mwenyewe huko. Basi bana, kwa upande wa yeye muuza redio, alikuwa hivyo vitu sio vya kufundishwa, alikuwa anavijua. Kwa hiyo alinifanya mimi kunizidi, sikutoa hata sare kusema ukweli, alinizidi pande zote. Nikaona isiwe shida, mimi nikapoa zangu kimya. Nilimaliza pale nikijikuta kwamba siku hiyo kweli sijaenda kazini, lakini nimechoka kama nimeenda kazini. Nilikuwa nimepokea dozi ya ukweli. Muda hapo kwa umeenda. Unajua mimi nilienda mapema asubuhi, nikajikuta mida hiyo ni saa 8 na nimechezea, nina njaa. Tukamwita mhudumu, tukamwambia tuagizie vyakula, vikaja pale tukala. Siku hiyo ilikuwa ni kushinda tu, kula na kupigana kazi. Wewe hapo Shedrack nimemdanganya, sijui Bimo nimemdanganya, wote na wadanganya, kila mmoja anampa uongo wake ili mradi wasijue mahali nilipo. Tukamaliza pale, jioni ikafika mida ya saa 10, ikawa sasa ni muda wangu mimi kurudi nyumbani. Sikuenda nyumbani moja kwa moja. Mimi moja kwa moja nilienda kwa Mwati rafiki yangu. Nikamwambia shoga yangu, nimebadilisha mawazo yote katika mambo yote ulioniambia. Kaniambia ehe. Nikamwambia wewe, kitu nilichokipata kutoka kwa huyo muuza redio kimenifanya nione kwamba kumbe kulikuwa na ulimwengu mwingine ambayo mimi sijawahi kufikia. Kaniambia hebu niambie, kitu gani hicho? Bwana, yani wewe bwana, kitu gani hicho? Muuza redio atakupa nini wewe? Atakupa kitu gani kama sio kunuka mkojo tu? Unahangaishwa na vinuka mkojo, unaacha kudeal na watu wenye hela hivi. Lakini wewe mbona unachezea nyota yako? Yaani una nyota ya kupendwa na watu wenye hela, alafu bado tu unakuja unaanza kuniletea habari za kinuka mkojo. Yaani mimi sipendi. Haya, niambie lakini haya maneno unayotaka kuniambia. Niambie hayo mavitu yako unaniambia kuhusu kinuka mkojo wako. Nikamwambia wewe Mwati tutagombana. Mwati tutagombana.
Tutagombana tu kweli. Tutagombana pakubwa sana. Masuala ya kumuita mpenzi wangu eti kwamba yeye si ni kinuka mkojo si hataki. Ukitaka tushushane heshima ndo hapo. Mwati akaona kwamba mimi nimekuwa serious, akasema haya bana basi yaishe, niambie. Nikaanza sasa pale kumhadithia. Nikamwambia bana, nimeona kumbe kuna dunia nyingine nje ya dunia ambayo niliyokuwa mimi naishi. Akaniambia dunia gani? Nikamwambia wewe, muuza redio amenipeleka kwenye dunia nyingine ya kimapenzi. Kumbe kuna vitu ambavyo Bimo pamoja na Shadrack walikuwa wamenificha. I've got a new world. Nimepata ulimwengu mpya kabisa, shoga yangu. Huwezi amini. Ananiambia wewe mbona unamsifia sana huyo kinu. Ngoja usije nikataja tena maneno ambayo yatakudhi hapa bure. Haya, huyo muuza redio wako ngoja nimuite kama wewe mwenyewe unavyomuita. Amekupa kitu gani hicho ambacho wanaume wengine hawana? Nikamwambia wewe, bana, hakuna engo ambayo haijaguswa leo. Kila engo ya kwa bibi imeguswa, imelimwa leo. Shamba la bibi leo limelimwa pande zote. Yaani sio kulia, kushoto, pembeni, juu, chini, kila sehemu pamefikiwa. Alafu kabla ya kuenda kupalima, jamani, nilichokipata, kila sehemu ilikuwa imeng'olewa. Hakuna sehemu ambayo haijaguswa kung'olewa miiba na makando kando yote, ili kusudi muda anapoanza kulima alime kwa uhakika kwamba hawezi kukosea, asichomwe na miiba. Nakwambia kila sehemu ya mwili wangu imeguswa. Kila sehemu. Jamani, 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 kumbe mapenzi matamu hivi. Mimi toka nivunje ungo sijawahi kukuta mapenzi matamu kama haya. Wallahi vile mimi nakwambia shoga yangu. Sitra, unajua shoga yangu unanidanganya, yaani unajidanganya sana. Najidanganya na nini wewe? Nisikilize nikwambie kitu Sitra. Ulimwengu haupo hivyo, sio kwenye mapenzi tu. Lazima uangalie na maisha mengine nje ya kulala kitandani. Mapenzi yana upande mwingine. Baada ya kufanya mapenzi, nini kinafuata? Baada ya kuchezeana ngono, nini kinafuata? Mapenzi yana upande mwingine. Lazima huo upande uangalie, uchuje vizuri. Haiwezekani tu ikawa tu eti kirahisi rahisi tu hivi hivi. Usifikiri upande huo. Mimi nitakushauri mpaka pale ambapo utakapoamua mimi nisiwe rafiki yako. Nakushauri tena kwa mara nyingine. Watu halali ni hao wawili. Kaa nao wote wawili au chagua mmoja akuoe kabisa ili uweze kupata maisha. Nje ya hapo habari za huyo kinu, hiyo samani. Samani bana, usiniangalie vibaya. Huyo nani muuza redio wako? Mimi sisitaki. Nitamwambia hata mama yako kwamba hueleweki. Nikamwambia hapana shoga yangu Mwati. Kweli tutaongea yote, lakini mimi yule kaka nimempenda na najua siwezi kumwacha. Hao wengine wote nitawakansel kila mmoja kwa wakati wake. Na nikisha cancel ya hiyo ndio basi tena. Mimi naenda kuolewa na muuza redio. Msikilizaji, maongezi yalikuwa ni marefu kati ya mimi pamoja na rafiki yangu Mwati. Mwati hakupata kunikubalia hata kidogo. Nikasema sasa Mwati kama anakataa hivi, itakuwaje huko nyumbani kwa mama? Nilitoka pale baada ya story nyingi, nikarudi sasa nyumbani hapo mida ya jioni kabisa sasa. Nikafika pale, kufika tu tayari mama huyo hapa, ehe. Njoo. Niambie jibu langu. Nikamwambia mama shikamoo. Sitakuitikia kwanza, nijibu kwanza jibu langu. Nataka unipe hilo jibu haraka nimwambie mzee Bimo. Tujue inakuwaje. Umepanga tarehe iwe lini ambapo unaamini ndio utakuwa tayari. Habari ya kungwi nitamleta mwenyewe, hata usihangaike. Haya, hebu niambie sasa. Niambie.
Nilimsikilizia mama pale, nikawa namtazama, hatimaye nikaanza kumwambia mama, nimefikiri nimepata jibu moja tu mama. Akaniambia jibu gani? Nikamwambia mama, moyo wangu hauko kwa Bimo. Haupo kwa Bimo kabisa. Nilichokiona mimi ni kwamba siko tayari tu kuwa naye kabisa. Msikilizaji, mama yangu alianza kuniongelesha maneno pale, akaniambia ikiwa hutakubali kuolewa na mzee Bimo, cha kwanza hapa nyumbani uhame, cha pili na cha msingi, unanielewa? Cha pili, utafute mama mwingine. Lakini cha tatu ninachokwambia, sikulani mwanangu, lakini utanikumbuka katika maisha yako. Nikamwambia mama, mbona sasa unanilani? Akaniambia hapana, sikulani. Utanikumbuka katika maisha yako kwa sababu umekataa ushauri mzuri. Waswahili wanasema mkataa pema pabaya pana muhitaji. Unazunguka zunguka, unaacha kuchukua mwanaume ambaye ana pesa atusaidie na sisi, unataka uende kibinafsi. Nikamwambia mama, mapenzi sio pesa tu. Pumbavu. Naomba unisikilize. Unaweza kunieleza kitu chochote kuhusu mapenzi wewe? Utakuja kujutia mbeleni ukimpoteza huyu. Utakuja kupata watu ambao inawezekana kwao hata chumvi ikawa ni shida. Sikuombei hivyo, lakini ninakwambia hivyo mwanangu, kuwa ukijua tu kwamba utakuja kunikumbuka. Utanikumbuka sana katika maisha yako. Utasema laiti kama ningelimsikiliza mama yangu. Mimi msikilizaji, nilivyosikia vile nikasema bora tu. Mimi niliogopa mama labda atanipiga. Kupigwa pigwa tu uzima hivi mistaki. Lakini kama ni maneno tu hayo, hata siwazi, siwezi kumpoteza mimi muuza redio kwa sababu ya maneno tu. Nikasema sawa. Kaambia mama, lakini hilo la kuhama hapa nyumbani naomba mimi nisihame, sitaki kukuacha mwenyewe. Akaniambia sikulazimishi, nimeacha. Hilo la kuhama nimelifuta, unaweza ukakaa hapa nyumbani. Lakini elewa tu kwamba utanikumbuka kwenye maisha yako. Nikamwambia sawa mama. Nilikaa pale usiku ile ikaisha. Mzee Bimo huku akiwa anaendelea kuulizia, nikimwambia mimi nikiwa na chat naye namwambia kwamba tutakuja kukaa wote lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo akawa anaendelea kunitumia kesha, ananitumia pesa na nini. Kesho yake mimi nilienda kazini. Nilifanya kazi kidogo, lakini nilipofika mida ya saa 7 muuza redio alipita pale. Kwanza siku hiyo nikasema nimpe hela. Akaniambia hapana, hiyo hela ya redio achana nayo bwana, wewe ni mpenzi wangu si nini. Ah sawa, lakini pia natamani twende nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Siku hiyo kwa kweli sikuweza kukaa mpaka usiku. Mapema tu muda ule ule mimi nilifunga nikaondoka pamoja na yule muuza redio mpaka kwake. Nyumbani kwake alikuwa amejipanga vizuri kwa kweli. Alikuwa na vitu, kila kitu ambacho unachokijua kinachofaa kukaa kwenye chumba alikuwa nacho. Na mixer alikuwa na chumba na seble. Seble yake alikuwa amepangwa vizuri mpaka nikamuuliza kuna mwanamke gani ambaye anakuja hapa nyumbani kukupangia vitu vizuri hivi? Akaniambia hapana, hakuna, ni mimi tu mwenyewe ndo nafanya hivi. Nikasema basi mkaka ni msafi. Kimoyo moyo nikamwambia hongera zako. Akaniambia hamna shida bana, hapa ndo nyumbani. Yule pale unayemuona yule ndo jirani zangu, ni jirani yangu yule. Alinionyesha dada mmoja hivi ambaye naye ni mzuri. Aisee ni mzuri huyo dada, afu ananiambia ni jirani wake. Nikamwambia sawa, kuna usalama lakini. Akaniambia kuna usalama kabisa, hamna hata shida. Huyo ni jirani yangu tu na utamuona mara kwa mara anakuja hapa anaingia na nini. Lakini nimefurahi kwa sababu umepafahamu kwangu sasa hivi. Ya hapa ni kwako sasa, unaweza ukaja muda wote. Nikamwambia basi poa. Kiukweli tulifanya yetu pia siku hiyo. Na jioni ndipo ambapo nilipotaka mimi kurudi nyumbani. Wewe Siku hiyo nakwambia, kwa sababu simu yangu nilikuwa nimeizima, nilipoiwasha nilikuta mzee Bimo kafura kweli kweli. Mzee kafura, Shadrack kafura. Hapo sasa mimi nikawaza wote hawa wananitishia kwamba wataniacha, sijui nini, sijui nini. Oh, nimeshakula vyao. Yaani unajua malalamiko ya mtu ambaye hayaeleweki. Kila mtu alikuwa analalamikia la kwake. Nikasema bora hata waniache. Bora waniache. Lakini sasa wanalalamika lakini hakuna mtu ninayemuona kama kweli kweli uko serious. Nikiangalia message alizokuwa amenitumia msikilizaji mzee Bimo, utachoka hata wewe mwenyewe. Sema ndio hiyo, nikasema labda waniache ndio vizuri mimi nikaolewe kule. Msikilizaji, sikujua kweli usilolijua ni usiku wa giza. Yaliyoendelea hapo. Siku ile ilikuwa ni ngumu na kubwa sana kwangu msikilizaji. Naomba tukutane katika sehemu inayofuata niendelee kukuambia. Bye bye. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kaka Muuza Radio. Tukutane katika sehemu ya 4 ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi yetu hii. Bwana, mimi sina la ziada hapo. Wako BHB na kukumbusha tu kwamba usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo, libonyeze ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, lakini vile vile uweze kupata simulizi zingine mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunakuwekea hewani. Sina la ziada, mimi nakuaga, bye bye, tukutane katika sehemu ya 4.